Mwiko hapo kwa sijakoroga sana.
Tuko kwenye kongamano la dharura hapa. Tunamshukuru Mungu sana. Yule bibi niliyekuhadithia kipindi kile kwamba anapika mwenye umri wa miaka 70, mwangalie hapa anavyokukorogea. Hili ni pipa kubwa sana, sema simu haiwezi kuonyesha vizuri, lakini ni pipa kubwa sana. Bibi kwa kutupikia makande hapa na tunayapenda sana. Wapishi, mbona mmetoka tena jamani? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Njoo nishikie meli. Mko mnamsaidia bibi wa miaka mingapi? Zaidi ya ngapi? Ya 70? Miaka zaidi ya 70, lakini mwangalie ana miaka 20 ngapi Matraines? Wewe Traines.
Mimi 30.
Miaka mingapi? Wewe una miaka 30. Sasa mbona bibi anakushinda?
Sana mama.
Mwenye miaka mingapi zaidi ya 70 anakushinda.
Sana sana.
Mama kile hapo una miaka mingapi?
Yaani mama hata kujifunza kupika.
Eh? Ya.
31.
Bibi hapa Mungu kamjalia neema.
Sana.
Hakuja hivi, alikuwa ni mtu mwenye hali mbaya kabisa.
Sana sana anakohoa kikohozi
Alikuja anakohoa toka asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni mpaka kesho asubuhi.
Sio mpaka jioni tena, mpaka asubuhi tena. Sio mpaka asubuhi tena, mpaka jioni tena. Kwa hiyo alikuwa hawezi kupumzika kabisa.
Ni mfululizo.
Tunamshukuru Mungu sana. Bibi wewe ulimsikiaje Mbarikiwa? Ulipomsikia tu na unaposikia habari ya kesi yake, wewe unaonaje ama unasemaje uliposikia kwamba wamemshtaki?
Mimi na wanavyosema wamemsitaki, nasikitika sana. Wanamsitaki kwa sababu tulikuwa tunakuja tumekohoa, tumepona. Kwa hiyo ndio wanayomsitaki, kwa nini tumepona?
Oh.
Ndio ninayeuliza, kwa nini tumepona magonjwa, ndio maana nashitaki.
Ah. Wewe unasemaje? Si bora tu afungwe.
Afungwe wakati ameniponya.
Si yuko Mungu mbinguni?
Na Mungu anapitia kwa mtu. Mungu hawezi kukaonana naye ana kwa ana hapa hapa.
Kwanza si alikuwa anasali huyo.
Mungu anapitia kwa mtu.
Kama Mungu anapitia kwa mtu, si wako watu wengi tu. Hata Traines ni mtu.
Tulishindwa huko nyuma. Tulikuwa tunasali, tulishindwa kupona.
Kama mlishindwa kule nyuma, sasa hivi si mnaweza mkaweza. Yupo Traines hapa, yupo Elika hapa. Unaweza ukaishi vizuri tu.
Hapana, siwezi kuishi kama hiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu ananisaidia.
Anakusaidia nini bibi? Si nimesema watu wapo.
Hawapo watu hawawezi. Walikuwepo toka zamani, sikupona magonjwa. Walikuwepo tu wewe.
Kwani Traines alikuwepo kule ulikokuwepo? Si hakuwepo?
Walikuwepo aina kama hii, wadogo wadogo, lakini sikupona.
Ni bibi hapa.
Kweli mimi wamenikwaza na lile walilosema atoe gunia. Mimi limenikwaza. Mbona mle mahakamani umekuta wengine wamevaa suruali, wamebana matako, mbona watoi? Mwingine amevaa mpasuo huko mpaka hapa, hatoi. Sasa gunia lina makosa gani?
Wanasema eti wanasema eti uvae smart. Yaani uvae smart. Kwa vile ndo smart.
Hivi ukibana matako ndio smart?
Ndo smart ile, kwa sababu ukiangalia ya kuna picha hapa nitakuwekea, wameweka watu waliovaa smart.
Ndio smart ukibana matako.
Yaani ukitaka kuingia ofisi yoyote vaa smart kwa namna kama ile. Kwa hiyo
Kama yule aliyevaa kasuruali amebana matako huku kamebana huku kamebana kwenye miguu, sijui anavalia nini hatujui. Sasa gunia linakosa gani? Ukitoa linatoweka, ukivaa linavalika.
Wanasema hapana, linashtua watu, suruali hazishtui watu.
Inasumbua ile maka ile aliyevaa tu suruali ndio analeta anasa, watu wanamtamani. Gunia watamtamani kweli?
Nitaka nijaribu, naweza kweli?
Unaweza mama.
Hii shughuli hii inahitaji kijana kijana, inahitaji kijana kijana, hahitaji wazee kama hawa.
Unashinda unalia moshi
Hivi tunamwona na wito kweli kwa hivi alivyo kufanya kazi kama hii, basi tunamshukuru Mungu.
sana sana.
Unaona wengine hapa hata kuona humu ndani ni changamoto, tunaangalia kwa shida sana, lakini yeye mzee anakuangalia vizuri tu.
Hatuoni macho, tunalia tu machozi.
Atasema ukiingia mahakamani wanamwambia baba vua gunia, wakati wao wamevaa tu suruali tumebana huku na huku, tumakalio tumejichoronga, tuko katikati hivi, ndo smart.
Eti ndio smart jamani.
Mapaja ya vimini viko humu,
Pasuo alivaa yule karani sijui Huko mpaka hapa hapa.
Eh?
Pasua huko kama mpaka.
Lakini bibi si alivaa sketi ilikuwa ndefu.
Ilikuwa ndefu wakati ilikuwa humu.
Ilikuwa
Iko humu juu ya magoti.
Juu ya magoti.
Kako juu juu kwa magoti. Alafu pamepasua. Kweli ni halali.
Hapo wanasema eti ndio smart bibi.
Ah, smart gani hapana.
Si wewe umezeeka.
Acha
Waache
Wewe zilipendwa.
wewe ulipitwa na wakati wanasema. Au na sisi tulipitwa na wakati. Kwa sababu ukisema tulipitwa na wakati,
sio kweli.
yani mtu wa Mungu, mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu tunaamwaga tu kujisitiri.
Kweli kabisa.
Yani tunaamua tu.
Tunaamua.
Hiki nimekuja huku kwenye matope mtumishi, nitaka unipe kiatu nijaribishe. Nitaka nipe kiatu nikivae hichi hapa. Nipe kiatu nikivae ili angalau kitanitosha, lakini
Kitakutosha mama, si tunafanana miguu wewe.
tunavaliana miguu eh?
Tunavaliana mama.
Wanasema eti vaa smart. Hey. Kinitoshi Meli.
Mama kila kutosha mama, cheki.
Jamani kidogo Meli mwe kikubwa.
Mama, kidogo. Jamani. Kidogo tu kaunene kidogo.
Kwaona mimi ningeweza kuvaa kimini, ningekuvalia mpaka huku. Ningeweza kukuvalia vizuri tu na kimini.
Jamani.
Hapa nimeogopa kupandishia sana. Ningepandisha hadi humu juu juu humu. Sasa nimeona hapa tadhalilika sana kwa sababu kuvaa uchi ni kudhalilika.
Kweli kabisa.
Kuvaa uchi ni kujidhalilisha, si kwamba wewe ndio umekuwa smart au umekuwa vizuri.
Hapana, hapana.
Kuvaa uchi, haya ndio ambayo wanawachukia Kikosi Kazi. Nirudishie kiatu changu. Haya ndio mambo ambayo wanachukiwa Kikosi Kazi, kwamba kuanzia kiongozi kwamba ni mtu gani aseme tunaweza tukaishi vizuri tena kwa haki. Kuna haki za binadamu, lazima uvae, yani ujiachie.
Mama tulikuwa tunavaga tumini.
Nakumbuka zamani nilikuwa siwezi kuvaa nguo za mikono mirefu hivi.
Na ulikuwa unachekesha au kiba usa.
Yaani humu unaishia humu.
Alikuwa kama tuna
Humu, yaani hata ukija nyumbani unajikuta nafanya kazi, umuogopi baba mkwe wala nani. Lakini sasa hivi navaa gauni mikono mirefu, yaani hivi kabisa.
Sasa hivi wanasema ni ushamba.
Mikono hivi.
Eti ni ushamba.
Zilipendwa hizo dada.
Zilipendwa dada. Ahe, alikuja naye yule pale. Wewe nakumbuka kwa mara ya kwanza ulikuja na kasketi kafupi keusi huku juu kabisa, kasketi kafupi keusi na katisheti keupe ambako yani kametanuka baada ya kukafua sana.
Humu kabisa. Huku kamefika humu. Sana sana.
Lakini Mungu huyu wa ajabu
Jamani.
Sana.
wanaposema Mbarikiwa afungiwe, wewe unaonaje? Yani mbona unahisi, yani nafikiri utafanya fanyaje?
Yaani mama, mimi wanavyosema mchungaji wanavyosema mchungaji Mbarikiwa afungiwe kanisa au afungwe, yaani siwaelewi kabisa.
Ongea sana, hawakusikii.
Ndio kwanza kichwa changu kinachanganyikiwa kwa sababu aliko niokota, aliko nitoa ni mbali sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa siwezi kabisa chochote. Ndio kwanza hata kuoga nilikuwa siwezi. Kuvaa kwenyewe nilikuwa siwezi, kupika vyakula vyenyewe, hata kusikia tu chakula, kuna chakula kinaitwa wali, ilikuwa ni vigumu kwangu. Lakini huyu mchungaji Mbarikiwa alivyonisaidia, yale amenisaidia sana sana. Hata wanavyosema afungwe mimi sielewi, ndarudi ni kule kule au nitaenda tena kuuza baa hizo ambazo nilikuwa nawaza nikauze baa, kwa sababu yeye ndiye aliyenisaidia mimi mpaka nikafika hivi nilivyo.
Wanasema hivi mkajiegeshe kwenye makanisa mengine.
Mama, tulishajiegesha.
Hamjamaliza yote, kwani mmemaliza yote?
Hapana mama, tulishindwa hadi tulikuwa tunatamani tena kutembea na mashemasi, maana nyumbani kumevurugika.
Hakuna kanisa lingine mama. Unamrudishia tena.
Hapana, nilikuwa tunatamani tena shemasi ile, kwani asingenikubali, maana nyumbani kwenyewe ndoa ngumu. Si bora ningetembea tena shemasi huyu.
Amoni aache za matumizi.
Sasa nitarudi kule kule.
Elika hapa alikuja hali mbaya. Elika huyu ndo kabisa.
Watu wa Mungu.
Huyu ndo kabisa.
Mimi ndo usiseme watu wa Mungu.
Alikuja na sare ya kanisa ambayo ilikuwa ya blue na unjano.
Sana sana sana.
Alikuja tuna, mimi nilijua huyu ndo ulivyo.
Mimi nilikuwa bibi mama. Nilikuwa bibi.
Huko alikuwa hivi.
Watu wa Mungu, sijui tueleze nini.
Huko alikuwa hivi, huku alikuwa hivi. Sasa wewe tafakari.
Leo hii mama, hapana watu wa Mungu, hatuna lingine la kusema.
Unapoona unamshtaki shtaki Mbarikiwa mahakamani, wewe unawaza nini?
Mama, kwa kweli inatuumiza. Inatuumiza sio kidogo. Mimi kuna siku moja mpaka nikawaza wakati tuko mle ndani, sasa Mungu, hivi hamna njia nyingine Mungu, huwezi kaifanya njia nyingine.
Hata wajikute basi hata masikio sikio moja moja tu linatoka linakaa mezani pale. Yaani watu wa Mungu tunawaza, tunawaza, tunawaza. Mle tunamoenda mahakamani mle. Kweli watu wa Mungu tunafika tunawaza, tunafikiri mpaka vibaya. Mimi huwa nasema kitendo alichokifanya Petro wakati wa Yesu. Waka nasema watu wa Mungu hakukosea.
Hakukosea, aliwaza sawa sawa.
Alikuwa sahihi.
Yesu aliona amekosea ndio maana akarudishia sikio.
Ndio. Lakini mama, mimi nasema ikija kutokea ni kama namwomba Mungu nisiwe Petro basi. Maana kuna wakati wanawaza mbona naweza nikawa Petro. Kuna wakati ukiona baba vile anavyoumizwa ni mtu wa haki, vile alivyotusaidia, alivyotuokota wengine, mama hatukustahili. Tuliabudu watu wa Mungu, tuliabudu, sio kwamba tulikuja hapa hatumjui Mungu.
Wewe umetoka wapi?
Nimetokea Tunduma nikiwa na sali
kilomita 100 mpaka hapa.
Na sali naimba na kwaya na nacheza na mistake mnayoijua ya duniani huko. Tunasali, sio kwamba watu wa Mungu tulitoka tukiwa wapagani, hapana.
Wanasema mnajifanya watakatifu sana nyinyi. Mbona mnajisifu sana?
Hatujisifu, Tunasema kile tulichokiona vile tulivyo.
tumesaidika.
Mfano mimi, yani wameniumiza, moyo unatiririka damu. Unatiririka damu, maana utaenda wapi? Nani atanisaidia?
Mzee
Moyo unatiririka damu.
Mama, kanisa lingine.
Nimetoka huko kwenye makanisa mengine.
Tuliabudu lakini hatukusaidika chochote. Sio kwamba tulikuwa wapagani, tuliwakuta wachungaji anamwita Mungu, wanasema habari za Yesu, lakini sio za kweli, sio ule ukweli. Yaani
mimi, wewe ulimkuta mchungaji anasema habari za Yesu. Mimi nilimkuta mchungaji ambaye aliniombea maombi. Tunamwona China hivi. Unamwona hivi? Amesimama anasubiri maombi kwa mchungaji. Na huko anatetemeka kabisa, Mungu nisaidie. Nisaidie unitembelee. Nilimkuta mchungaji akasema, Baba, katika jina la Yesu ninakemea, ninakemea, ninakemea. Niliombewa maombi haya.
Tutarudi huko kama ndio hivyo,
wanatuambia kutetemeka, nikasema haya maombi ni wachungaji kabisa, amesomea theolojia. Unafikiri kuna watu wanasema kwamba wachungaji wengine inabidi ili wawe vizuri lazima wasomee, waende wakasome elimu. Sasa mimi aliyekuwa ananiombea hivyo amesomea theolojia, kwa akawa ananibandika mikono Katika jina la Yesu.
Umenikumbusha.
Nikaanza kutetemeka sasa, wewe Mungu, huyu Yesu anayepita hadi kwenye maziwa, anayepita hadi humu, nikasema huyu hapana, huyu tena.
hadi
Yani aliniombea mpaka nikasema Mungu, huku tunakoelekea kwingine kwingine. Akaanza kusema Bwana, Bwana, Bwana saidie. Ni maombi haya ambayo alikuwa ananiombea.
Tutarudi huko tutaumia zaidi mama. Hapana, hatuko tayari watu wa Mungu.
Kwa sisi ambao tulikuwa na fikra mbaya za umalaya, tunaingia kwenye ndoa, tuko shuleni, tulikuwa na umalaya. Mchungaji wa hivi nikumwangukia tu, umeniona bwana, umeniona. Tunamshukuru Mungu. Sasa hatutaki kurudi kule.
Hapana, haturudi mama. Wengine meno tulikuwa tunatumia mikojo umeweka kwenye kikombe, lakini leo unakuta yani unakula chochote uyaoni meno, hata mikojo kwenye meno haipo. Hakurudi kule, hapana, hapana. Tuseme tu serikali ifikirie mtu wa haki huyu ametusaidia sisi, ametusaidia. Mimi nasema hata Mungu sipotenda lingine, hata ulipotenda kwa meno, kuto kuweka mikojo mdomoni.
Kweli kabisa.
Hapana, watu wa Mungu, twende wapi sisi? Hatuna kwa kwenda. Huyu ndio baba aliyetusaidia, sio kwamba tunaongea tu, vile alivyotusaidia. Ukiona tutoto tulivyokuwa tugonjwa, leo hii kukaa na mtoto wa miaka 2 mmoja huendi hospitalini. Watu wa Mungu sio rahisi, wazazi tuko wengi.
Wasifikiri tunamtetea Mbarikiwa, tunazitetea kazi zake anazozifanya.
Ndio.
Sio tunamtetea Mbarikiwa, tunazitetea kazi anazozifanya.
Wanasema amewapanga nyie, labda amewapanga.
Kwani kuja hapa alitupanga? Kuja hapa alitupanga?
Sijajua mimi.
Hakutupanga, tulikuja wenyewe. Tuliposikia tukaja. Hakutupanga.
Acha nyumba zetu Tunduma tuje mahali hapa. Alitukuta wapi akatupanga? Vile kilipo tunapozisikia kazi zake anazozitenda, tunapoangalia kwenye simu, ndivyo kufika kwetu hapa. Ndivyo tulipofika kujua kweli. Hapana, watu wa Mungu, hajatupanga.
Sasa kama ametupanga, waje wajaribishe, waje waone hapa, wawaone watu waliosaidika. Kama wanasema wametupanga.
Nikukumbushe kitu. Mzee Mwasota tunamfahamu. Si yuko pale juu?
Ndio.
Alikuwa wapi kutusaidia? Si ni baba? Mimi na baba zangu wengi tu wako mjini. Wana magari, wako vizuri na walikuwa wananipenda kwa sababu ni yatima. Lakini hawakunisaidia.
Jamani, huyu alikuwa anaitwa mke wa Kapepo. Yaani mume wake jina lake alikuwa anaitwa Kapepo.
Tulikuwa tunapigana, tunacharuana.
Virungu hivyo.
Yaani sana.
Sijui ngumi mateke, wanaburuzana wote, yani wana nguvu. Mwanaume anatupiwa kule, mwanamke anatupiwa kule.
Na mimi natupia kule.
Lakini leo hii wametulia kabisa, wanaishi vizuri Siku moja tutakuja kutembelea hadi kwake, tutakuonyesha vile kulivyo.
Sana sana.
Yaani saizi hadi watoto wanasema mama si matajiri.
Jamani.
Haya, karibuni kande wapendwa. Karibuni kande. Kande.
Karibuni.
Huo moshi wa Mungu awabariki.
Kuna chai hapa watu wa Mungu.
Kuna kande hapa.
Chai.
Kande hapa watu wa Mungu, angalia kande ilivyo. Imeiva vizuri.
Kwa kweli.
Utaipenda. Hata kuiangalia utaipenda.
Kwa kweli. Kande.
Kande, chai hapa.